Rais Vladimir Putin ameliamuru jeshi la Urusi kuacha mpango wa kuvamia kiwanda cha chuma kilichopo ndani ya mji wa bandari wa Mariupol ambako maelfu ya wanajeshi wa Ukraine na raia wamejificha. Wakati akitangaza ushindi wa udhibiti wa mji huo, Putin amesema hakuna haja ya kujaribu kuwaondoa wapiganaji hao waliojifungia katika kiwanda hicho. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amedai kuwa karibu wapiganaji 2,000 wa Ukraine wamejificha ndani ya kiwanda hicho. Hata hivyo, Putin amewataka wapiganaji hao wa Ukraine wasalimu amri na kudai kuwa serikali yake itawashughulikia kwa heshima. Mjumbe mkuu wa Ukraine katika mazungumzo ya amani kati ya Ukraine na Urusi, Mikhailo Podolyak, amependekeza mazungumzo ya amani yafanyike Mariupol kuhusu hatma ya askari wa mwisho waliobaki mjini humo. Kiongozi wa kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza, Ismail Haniyeh, ametishia kuzidisha makali ya mapigano kati ya kundi hilo na Israel baada ya pande zote mbili kwa mara nyingine kurushiana makombora usiku kucha.
Kwa mujibu wa taarifa za vyombo mbalimbali vya Magharibi vinaeleza kuwa wanamgambo hao wa ukanda wa Gaza walirusha maroketi yaliyolenga mpaka wa Israel, ambapo pia ving'ora vya kuashiria hali ya hatari vilisikika mara mbili kusini mwa Israel. Kutokana na hali hiyo, Israel ilijibu kwa kuyashambulia mahandaki yenye vituo vya Hamasi vya kutengeneza maroketi kwa nia ya kupunguza uwezo wa Wapalestina kutengeneza silaha. Malkia Elizabeth Alexandra maarufu kama Malkia Elizabeth wa Pili hii leo ametimiza miaka 96 tangu kuzaliwa kwake. Sherehe zake za kuzaliwa zilifanyika katika eneo la Norfolk ambapo atajumuika na wanafamilia pamoja na marafiki. Malkia Elizabeth wa Pili alizaliwa tarehe 21 Aprili 1926, ambaye ametawala nchini Uingereza kwa muda mrefu na mpaka sasa anaendelea kuheshimika ndani ya taifa hilo na duniani kote.